Siri tano za Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa Diamond Platnumz na Harmonize zafichuka.
Kwenye simu tuko na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Piga shangwe! Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Ukaribu wa Rais Dr. John Pombe Magufuli na wasanii wawili wakubwa wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ambaye pia huitwa Mondi na Rajabu maarufu kama Harmonize, umekuwa gumzo mitandaoni. Na leo tukaona si vibaya tukakusogezea siri tano za rais kwa wasanii hao. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, siri ya kwanza ya rais kuwa na ukaribu wa wasanii hao ni kutambua umuhimu wao kwa taifa, hivyo kujaribu kuondoa tofauti zao kwa kuwakumbatia kama mkuu wa nchi. Harmonize na Mondi wamekuwa wakitajwa kuwa na uhasama wa kimuziki, lakini rais si mtu wa kuendekeza uhasama miongoni mwa jamii, kwa sababu tukumbuke tu ni mmoja kati ya rais ambaye ameshawahi kuwapatanisha jukwaani marehemu Ruge Mutahaba pamoja na Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kusema kuwa anawapenda wote kwa pamoja na kuthamini kila mmoja kwa mchango wake kwa kile ambacho anakifanya.
Nakupongeza sana kwa kazi nzuri kwenye kikundi hiki. Makonda, njoo hapa. Ninawaleta vijana wote nawapenda, na wao nataka wapendane. Haya, shikaneni mikono hapa. Haya, nataka mambo yenu ninyi wawili yaishe. Nataka mfanye kazi kwa ajili ya Tanzania. Nakupongeza Ruge kwa nyimbo nzuri, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Nendeni mmeshikana mikono huko, muende wote huko.
Lakini pia hivi karibuni amekemea kutokuelewana kati ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla pamoja na katibu wake mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Faustine Mkenda.
Leo ninalizungumza hapa kwenye tarehe hii ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 12 kwamba wajirekebishe, na ikiwezekana wajirekebishe ndani ya siku 5. Wawe wanasalimiana, wanazungumza.
Siri ya pili ambayo wengi wameizungumza kwa hisia tofauti ni mkakati wa Rais Magufuli kuwatumia wasanii hao basi wawili kwenye kampeni zake za kuwania muhula wa pili wa uraisi. Kutokana na hilo, Jacob Msanja, kada wa CCM na mkazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam, yeye kwa upande wake amesema kuwa wanaopiga kelele hawajui siasa. Ni mwanasiasa gani ambaye anaweza asifurahie kuungwa mkono na mtu mwenye mtaji wa watu kama Harmonize na Diamond? Rais Magufuli akiwatumia kisiasa wasanii hao sio dhambi. Duniani kote mambo haya huwa yanafanyika. Hata Uganda msanii Jose Chameleone anasapoti upinzani wa kisiasa. Lakini si huko tu, Marekani msanii Kanye West hamuungi mkono Rais Donald Trump, hasa Harmonize kumuunga mkono Magufuli kuna tatizo gani? Huyo ni kada wa CCM ambaye alisikika akizungumza hayo kutokana na hilo. Lakini siri nyingine ya Rais Magufuli kuwakumbatia Harmonize na Mondi ambayo imeelezwa na vyanzo mbalimbali ni pamoja na kuwatumia wasanii hao kuitangaza nchi kimataifa. Hakuna asiyejua kwamba Diamond anafanya kazi nzuri ya kimuziki ndani na nje ya nchi, lakini pia rais kama mkuu wa nchi lazima awe karibu nao ili nchi izidi kujulikana na hivyo kuleta tija kwa uchumi. Katika hatua nyingine, jambo la kukuza biashara ya muziki kwa wasanii hao lilifichuliwa na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya uchumi ambao wanaamini kuwa muziki si burudani tu, lakini pia ni biashara kubwa inayoingizia serikali mapato. Muziki ni biashara kubwa mno duniani, ni kazi kama kazi nyingine, unaajiri watu Na unaingiza kipato kwenye jamii. Rais analifahamu hili, hivyo hawezi kuacha kuliunga mkono. Lazima atalisapoti kwa kuwa mwisho wa siku yeye ndiye kiongozi mkuu wa nchi.
Kwenye simu tuko na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yamesemwa na baadhi ya wachambuzi wa mambo ya kiuchumi zaidi. Lakini siri nyingine katika kutekeleza ahadi kwenye uchaguzi, kwamba wakati wa kampeni za kuwania urais mwaka 2015 Rais Magufuli aliwaahidi wasanii nchini kuwa atakuwa nyuma yao katika kuhakikisha kazi zao zinawanufaisha wao kama wao. Kutokana na ahadi hiyo ya Rais Magufuli, baadhi ya watu walisema kuwa kwa yeye kuwasapoti wanamuziki ni kutekeleza ahadi yake. Na siri nyingine ya mwisho ya tano ni wapinzani wa kereka. Hata hivyo, ukaribu wa Rais Magufuli na wasanii hao ambao kwa sasa ndio gumzo au nguzo ya muziki wa Bongo Flava kunaonekana kuwakera baadhi ya wafuasi wa vyama vya upinzani, ambapo wamekuwa wakihamasishana kuto kuziunga mkono kazi za wasanii wanaoisapoti serikali. Kwa upande wa wafuasi wa chama tawala, hali ni shwari kabisa, na kwamba wengi wamekuwa wakiwashauri baadhi ya wanamuziki kuendelea kuziunga mkono juhudi za kuleta maendeleo zinazofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kama ulikuwa ufahamu, basi hizo ndio siri tano za Rais Magufuli kuwa karibu na Diamond Platnumz na Harmonize.
Tunakushukuru sana na tunakupenda sana na tunakuhakikishia vijana wote hapa, awamu inakuja tunapita kwa kishindo sana. Tunapiga kishindo cha 100 kwa 100, 100, 100. Magufuli oye! CCM oye!
Naitwa Anna Mbawala. Kwa matukio mengine zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.